Ni Jumatatu ya Januari 17 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa. Tunakutana kunako rukuzi vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kama ilivyo ada, mapema kabisa tunatazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Kikubwa, andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakitazama na kukisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, na sisi tutasoma hapa ili kukuonesha kuwa tuko pamoja na wewe kama ulivyokuwa pamoja na sisi. Na bila kupoteza wakati, siku hii ya leo tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenyewe. Katika ukurasa wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni chekeche la uspika, vikao vya uamuzi kuwachuja wagombea vyaanza leo CCM, mmoja ADC achukua fomu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika soko la Karume lateketea, wa machinga walia hasara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu daraja la 4 kufunika kidato cha 4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kesi za Sabaya Mbowe leo tena. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali ya hakiki mkataba mradi wa Bagamoyo. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shaka, Rais Samia ni turufu ya maendeleo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika soko Mchikichini la teketea, waziri Bashungwa atoa siku 7 za uchunguzi, awapa maagizo ma-RC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika behewa 5 za pinduka, mtoto afariki dunia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini siri ufaulu kidato cha pili St Matthew kuweka rekodi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ujenzi Ikulu Chamwino sasa wafikia asilimia 91. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma yatekeleza agizo la Dr. Mpango. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, huku gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele pia likiandika Rais Dr. Mwinyi ziarani Falme za Kiarabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni pressure spika CCM usipime, Mpina koleza moto, akichukua fomu ataja sifa za spika anahitajika kwa sasa, akerwa na walaka wa fitina, vikao vya CCM kuanza kuwajadili leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Uchunguzi moto soko la Karume kwa siku 14. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira ukurasa wa mbele limeandika serikali ya teta ujenzi kiwanda cha mbolea. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marekani Japan zatoa tahadhari ya tsunami. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yawahakikishia vijijini kupata huduma ya umeme. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti Majira, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni janga moto wateketeza soko la Mchikichini, timu ya undwa kuchunguza Samia mpango watuma salamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Wiki ya mchujo spika, habari ni katika ukurasa wa 4. Wakulima wagoma kuuza korosho, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika RC asisitiza wananchi kuchanja uviko 19, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo na burudani limeandika Diabara aponda soka la Juventus, habari ni katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili likiandika Simba wapania tatu za Mbeya City leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni shaka aweka wazi umakini wa Samia, Asema amekuwa turufu ya maendeleo, ataja falsafa tatu anazotumia Rais Samia. Habari kwa urefu zaidi ikiandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaotaka CCM kife wasahau, ndio chama pekee kinachojielewa, kitaendelea kuimarika kuwa bora. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika ndani soko la Karume daa la ungua moto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mbarawa awasha moto TPA asema, amesema nini? Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uwekaji umeme vijijini ni 27,000, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika treni ya TRC yapata ajali Tanga, yaua mtoto kujeruhi watano. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Vikumbo CCM 70 wataka uspika, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Yanga raha hadi Tanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo lenyewe katika ukurasa wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ziarani UAE. Dr. Mkuya ahimiza weledi matumizi sahihi ya takwimu kwenye habari, apongeza ubunifu wa TAWA kuinua uelewa wa jamii. Ushiriki wa vyombo vya habari utaongeza nafasi za viongozi wanawake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika mwandishi Zanzibar Leo ang'ara tuzo habari za takwimu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Faida ya nafaka katika mwili wa binadamu. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika kiwanda cha mbolea kitaongezea ufanisi kwenye kilimo Majaliwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika matukio 153 makosa ya udhalilishaji yaripotiwa kaskazini Unguja. Habari katika ukurasa wa 15. Tutaendeleza matamasha ya biashara Soranga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu. Mwangaza Jumatatu ya leo limeandika maswali matano kwa spika mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Soma JKT yalalamikiwa kuhodhi kazi za wanyonge. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Si wote wanaotaka uspika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika treni yapata ajali ya ua mtoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Soko la Karume la teketea. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. Gazeti Mwangaza limeandika mambo ya kuzingatia uchaguzi eneo la biashara. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia deni la nchi ni la wenye nchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 gazeti Mwangaza. Katika michezo, Mwangaza ukurasa wa mbele umeandika Yanga ni mwendo wa dozi Mayele hakabiki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Mwangaza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kwa Yanga hii mtateseka sana, Mayele Saido wavunja mwiko, ushindi atua na mkwara mzito Mbrazil wa Simba naye ndani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Yanga 2 Coastal Union 0. Huu ni mchezo ulichezwa hapo jana Mkwakwani Tanga. Lakini pia gazeti hili limeandika mtajionea chama katikati ya mtego, Pablo naye asisitiza lake ni kuelekea katika mchezo wa leo ni kati ya Mbeya City vs Simba, mchezo utakaopigwa pale katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Mgore achomoa betri Karume, usajili mzima wa dirisha dogo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia ni Mbeya Kwanza vs Azam ni kesho Jumanne saa 10 kamili jioni. Kocha Azam FC asikilizia mabosi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CHICO atua na surprise kubwa Yanga, ashuhudia Yanga ikiua Coastal, yashusha kocha mpya Brazil. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Championi umepambwa na picha hapa za mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga, ikiandikwa Yanga 2 Coastal Union 0. Lakini pia gazeti Championi Jumatatu ya leo limeandika Pablo achora ramani ya ubingwa Simba Sports Club, Kisa Chama Pablo abadili mfumo, Simba apewa jukumu kuimaliza Mbeya City, Nabi awakomalia mastaa Yanga Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, lakini pia gazeti hili limeandika usajili wote bongo ndani. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu ya Januari 17 mwaka 2022. Lakini pia nikushukuru wewe ambao umeandika comment yako hapo chini. Nimekuona Mkundwa, lakini mwingine ni Sunday Kambona, mwingine aliyetuandikia ni Salom Oledi, lakini mwingine ni Hawa Amri, lakini pia asante Idi Ndudi, mwingine ni Nyasondwe Lugoya, asante sana kutoka Shirati Loria. Mwingine aliyetuandikia ni Ridhiwani Yasin kutoka Kimara Golani, asante kwa ujumbe wako. Ombeni Nkia, nashukuru sana kwa ujumbe wako. Lakini pia mwingine aliyetuandikia ni Nashri Seta Mzizi, asante kwa ujumbe wako. Lakini pia mwingine aliyetuandikia ni Nico Ombeni, asante. Elisha Wairaha, asante kwa ujumbe wako. Lakini mwingine aliyetuandikia ni Mawazo William Mwinga kutoka Songwe, asante kutoka Songwe. Abdalla Lungo, asante kwa ujumbe wako. Lakini mwingine aliyetuandikia ni Rashid Samuel, bila kumsahau Hussein Kaji pamoja na Nyambu Mujaya Nyambui, asante sana kwa ujumbe wako. Mwingine aliyetuandikia ni Rashid Rashid, asante kwa kutuandikia ujumbe wako. Lakini pia nawe pia unayo nafasi ya kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini ili tuende sawa kabisa, na mimi nitakuja kuyasoma hapa kile ambacho umekiandika. Asante kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine kupitia hapa hapa Toka Zamani TV.